Hali gani mwanafamilia wa chaneli yako pendwa ya BigNews TV, natumai ubuheri wa afya tele kabisa, na ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza kutembelea kunako YouTube chaneli yetu, tukukumbushe kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe mwanafamilia wa kudumu, na pia utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa hii leo nimekusogezea moja ya tetesi kubwa ambayo ilikuwa inazungumzwa na hatimaye majibu rasmi yametoka baada ya kuzinyaka taarifa hizo kutoka vyanzo husika ambavyo ni vyanzo vya uhakika na hadi kuwa rasmi zaidi. Sasa ni kwamba mchezaji ambaye alikuwa anakicheza kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambaye alikicheza kunako msimu uliopita kwenye nafasi ya striker, yani mshambuliaji. Sasa ni kwamba mchezaji huyo ameaga rasmi akiwa kwenye kambi ya Wekundu wa Msimbazi ambayo inafanya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unatarajiwa kuanza hivi karibuni. Ni kwamba mchezaji huyo tayari ameshawaaga wachezaji wenzake ya kuwa ataondoka klabuni hapo, yani kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na si mwingine mchezaji huyo anafahamika kama Ateba, ambaye alikiwasha sana kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, japokuwa kuna wakati alikuwa anapitia katika ukame wa magoli. Sasa ni kwamba mchezaji huyo tayari ameshaaga rasmi kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na tutarajie kutomuona tena akichezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi hapo utakavyoanza msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na kilichobakiwa ni kupewa mkono kwa heri na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa kujulishwa umma ya kwamba mchezaji huyo tayari si mchezaji ambaye atakicheza kuna klabu ya Wekundu wa Msimbazi msimu mpya Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unatarajia kuanza hivi karibuni. Kwa hiyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi ipo katika harakati ya kufanya sajili nzito ambazo za kutamatisha katika swala zima la sajili, ambapo kitu ambacho Wekundu wa Msimbazi wanachokifanya hivi sasa ni kuhakikisha tena hawahitaji kutafuta mchezaji kwa ajili ya majaribio, bali kutafuta mchezaji kwa ajili ya kuja kuva kile ambacho wanachokihitaji, hususan kuleta matokeo chanya kwenye klabu na kuonyesha impact pindi klabu inavyokuwa inacheza. Kwa kila mchezaji ambaye atakuwa anafanywa sajili, basi awe na impact kubwa ambayo ni impact chanya ambayo itaweza kusaidia klabu kwa ajili ya kupata matokeo mazuri pindi wanapokutana na wapinzani kwenye kila mechi ambayo itakuwa inaicheza. Kwa hiyo ni kwamba mchezaji huyo Ateba hatakuwa miongoni mwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unatarajia kuanza hivi karibuni. Kwa hiyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeshamtema mchezaji huyo na kufanya sajili nzito za wachezaji wengine ambao wataanza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo nikwambie mwanafamilia, nikukumbushe usahau kutuwekea maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment, na pia usahau kusubscribe na kushare. Utakuwa umefanya.